Napenda kutoa ufafanuzi juu ya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanastahili kuhuisha mashine zao za EFD. Naomba niseme kwamba zoezi la uhuishaji wa mashine za EFD lilitolewa muda wa kikomo ambao ulikuwa ni tarehe 7 Januari 2021. Lakini itambulike kwamba hata kabla toa tangazo lile ambalo tulitoa mwezi Desemba, tayari mawasiliano yalishaanza muda mrefu na wafanyabiashara pamoja na mawakala ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linafikia tamati tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Yapo malalamiko ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakijitokeza juu ya ucheleweshaji wa mashine kwa wale ambao wamezipeleka kwa mawakala. Tulishakaa na mawakala na tukakubaliana kimsingi kwamba wanatakiwa wazifanyie kazi kwa haraka, na pale ambapo wana changamoto mawasiliano na TRA yapo ya karibu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuchelewesha mashine za wafanyabiashara. Na kwa kuwa muda ulishapita ambao tulitoa hadi tarehe 7 mwezi Januari, sasa hivi tuko katika hatua ya utekelezaji wa sheria, na hivyo kila mfanyabiashara anastahili kutumia mashine yake ya EFD ikiwa inatoa risiti za QR. Pia tumetambua kwamba kumekuwepo na tamko kutoka kwa baadhi ya viongozi wa wafanyabiashara wakiwaelekeza kwamba watumie risiti za mkono. Napenda kufafanua kwamba mwenye mamlaka ya kutoa maelekezo kwa wafanyabiashara juu ya matumizi ya EFD kwa namna yoyote ile ni Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na si vinginevyo. Hivyo maelekezo kutoka kwa Chama cha Wafanyabiashara ni batili na sio sahihi. Maafisa wetu na mameneja katika mikoa yote wanaendelea kutekeleza usimamizi wa zoezi la matumizi ya mashine za EFD ambazo zinahitajika ziwe zinatoa risiti za QR. Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba pale ambapo mtu yote ana changamoto, mawasiliano na mameneja wetu wa mikoa, mameneja wa wilaya yapo. Lakini vile vile tunao viongozi wanaohusika na mradi wa EFD kuhakikisha kwamba hakuna anayekwama kwa namna yoyote ile. Tungependa kuwasihi sana mawakala wa mashine za EFD kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao kama tulivyokubaliana kwenye vikao mbalimbali, kuhakikisha kwamba mashine zinazoletwa kwa ajili ya kuhuishwa zinafanyiwa kazi kwa haraka na kurejeshwa kwa wafanyabiashara kwa wakati. Lakini pale ambapo kuna changamoto yoyote, mawasiliano na mameneja wetu katika mikoa yote, mawasiliano na mameneja wa wilaya, lakini pia mawasiliano na viongozi wanaohusika na masuala ya EFD katika Mamlaka ya Mapato Tanzania yapo, hivyo wasisite kufanya hivyo kwa wakati. Tunachokitaka kila mfanyabiashara awe anatumia mashine ya EFD iliyohuishwa na inayotoa risiti zenye QR code na si vinginevyo, kwa sababu muda ulishapita. Muda wa mwisho ilikuwa tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2021.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.